Ndugu zangu katika imani, tupo katika mwezi huu wa Rabiul Awwal. Mwezi huu ndio mwezi ambao mimi Muislamu na Muislamu yoyote alipo duniani tunatakiwa tuweze kuyafahamu na kumfuatilia Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka itakapofika Ramadhani. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuweze kuipata Ramadhani. Ndugu zangu, sisi katika dunia hii wamepita watu wema na wanaendelea kuwepo watu wema mpaka leo hapo. Lakini mimi na wewe tumefanya nini? Kila mmoja hutajwa kwa mema yake aliyoyafanya. Sheikh Basaleh rahimahullah, ambaye ni mwanzilishi wa mihadhara hii. Nakumbuka Sheikh Mursalin, mimi ninasoma Mahadi Kisauni mwaka 88, nilipokuwa nikija likizo nilikuwa na mimi naunganishwa katika hii mihadhara mwaka 88, 89, 90. Lakini nilipokwenda Madina 91, 92, 93, 94, 95 mihadhara ilinipita kwa sababu nilifululiza kuwepo kule. Baada hapo nikarudi mwaka 96 nikawa kwenye mihadhara. 97, 98 nilikuwa Mombasa nafundisha Mahadi Kisauni. Kwa hiyo ilikuwa inanipita. Mwaka 99 nilikuwa Tanga Al Khair Ngamiani, kuna shule ya wasichana pale. Niliporudi mwaka 2000 Dar es Salaam nikaendelea na mihadhara mpaka leo. Kwa hiyo 88 mpaka leo 2023. Nakumbuka katika moja ya mihadhara ambayo bado ninakumbuka, wakati msikiti wa Qiblatain haujajengwa vile ulivyo, nilikuwa na muhadhara pale kama hivi. Basi umeme ulikatika na nyumba ilikuwa bado ndogo sana, msikiti wa Qiblatain. Basi joto lilikuwa kali sana, na hiyo 88 wakati ule hakuna hata simu ya kitochi. Basi ziliwashwa pale taa zilizokuwepo pale za kawaida. Kwa hiyo haya tunayoyafanya Sheikh Basaleh yanamfikia. Mwenyezi Mungu amuondolee adhabu za kaburi na amuondolee uzito wa kaburi, kiza cha kaburi amuondolee. Mwenyezi Mungu ampanulie kaburi lake kama alivyoipanua dunia yake. Ndugu zangu, mimi nimechagua mada umuhimu wa kuijua nasaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tuliokuwa wengi tunawafuatilia wachezaji, wanasiasa, watu wenye status, watu wa hip hop, watu wa bongo flavor. Tunawafuatilia sana wachezaji waliosajiliwa, mpaka ninakuja ninatoka nyumbani nafika pale karibu na mwendo kasi pale Kagera, nakuta watu wanabishana, amesajiliwa yule, alifunga magoli kadhaa. Na uhakika katika watu ambao hivi sasa wamegeuzwa kuwa wapuuzi wajinga ni sisi Waislamu. Tunazungumza mambo ya kipuuzi. Unaweza kumuuliza Muislamu, nazungumza namna hii kwa makusudi kabisa, sitaki nikuridhishe wewe. Unaweza kumuuliza Muislamu, Imamu Shafi'i amezaliwa mwaka gani na amefariki mwaka gani? Hajui, lakini anafahamu mshahara wa Ronaldo na breakfast yake na nguo anazovaa. My friend, itakusaidia nini? Kwa hiyo unaweza kukuta hata majina ya wanachuoni hawayajui. Mwache huyo Rasulullah. Sasa naomba nitoe mchango wangu, na nyewe mnaorekodi vipindi hivi wafikishieni walimwengu. Waislamu tumekuwa wapuuzi sana, hatuwafuatilii watu wema. Tumfuatilie Rasulullah. Mimi nisipomfuatilia Muhammad nimfuatilie nani? Na kumfuatilia Muhammad kwanza ni kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, halafu kithirisha kumsalia sana.
Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Na Mtume mwenyewe anasema man salla alayya marra, atakayeniswalia mimi mara moja, ukasema Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad sallallahu alayhi biha ashara, Allah anakusalia mara 10. Sasa wewe mtaje star yoyote duniani, you are wasting your time, you are wasting your future. Tudayi waqtaka bibalash, ma fi shay tahsul fi, huwezi kupata chochote. Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Na ndio maana hakuna jina tamu duniani kama Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na hata ukiliita ili jina kwanza koo liwe na samli. Muhammad, sio Muhammad, sio Mudi. Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa ningewashauri wanamume na wanawake Waislamu, wale ambao akina mama kijacho mwezi huu wa Rabiul Awwal, akizaliwa mtoto wa kiume aitwe Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sikatazi wepo wakina nani wakina nani, sawa. Sasa kwa nini nasaba ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, umuhimu wake uko wapi? Nimerejea kuna kitabu kinachoitwa Al-Jami'u fi Ahkam al-Abna Ghayr al-Shar'iyyin, dirasa fiqhiyya ijtimaiya hadithiyya muqarana. Mwandishi ni Abu Abdul Ghani, Abu Hind Abdul Ghani ibn Ahmad An-Naffar. Katika ukurasa wa 66 anasema fawaidu ma'rifatul ansab, faida ya kujua nasaba. Akasema al-ilmu binasabi nabii sallallahu alayhi wasallam, kuijua nasaba ya mtume, wewe Muislamu. Wa hadha min al-iman, ni sehemu ya imani kuijua nasaba ya mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa tawdihu dhalika, na ufafanuzi wa hilo kwamba kuijua nasaba ya mtume ni katika mambo, ni katika imani. Anna min arkani al-iman, kwamba miongoni mwa nguzo za imani al-imanu birrusul, ni kuwaamini mitume wote, kuanzia mtume Adam alayhi salam mpaka mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa a'dhamuhum Muhammad, na mkubwa wao mbora wao ambao Allah amempa heshima ni Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wadukhulu fil islami, na muislamu mtu kuingia katika Uislamu au Muislamu binutqi shahadatayn, kwanza lazima aseme ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Kwa hiyo ni kuonyesha kwamba ni kiumbe muhimu sana, ambaye ni kiumbe kama sisi, lakini ni basharun la kasairil bashari. Mtume sallallahu alaihi wasallam ni binadamu, lakini si kama binadamu wengine. Usithubutu hata siku moja ukakosa adabu, ukajipa ufedhuli na ushaitani, ukaja ukajifananisha na Mtume Muhammad sallallahu. Vyovyote vile uwavyo duniani, uwe na adabu kwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sheikh akasema wal imanu bin nabii, na kumwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam, yajma'u ba'd al-umur, inakusanya baadhi ya mambo. Tasdiquhu fima akhbar, ni kuyaamini na kuyakubali yote aliyoeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aliyoeleza Mtume unayaamini. Wa ta'atuhu fima amara, na kumtii Mtume kwa yote aliyoamrisha. Wal intihau amma anhu wa zajar, na kuyaacha aliyoyakemea. Ina maana wayashmulu dhalik, baada ya hapo yashmulu nasabahu, ismahu, kujua jina lake, wa nasabahu, nasaba yake, wasifu wake, tabia zake. Sheikh Abu Hindi ameeleza kitu kimoja, akasema inna min a'jabil ajab, katika mambo ya kushangaza duniani kwa Waislamu, antara kathira min shababil umma, utawaona vijana wengi katika ummatul Islam, yuridu an ya'rifa kulla shay'in, Anataka kujua kila kitu anil fannan, kuhusu msanii, alladhi yuhibbuhu, ambaye anayempenda, au laib, anataka kujua mchezaji ambaye anayempenda, anajua kujua, anataka kumjua mtu wa hip hop, fannan, msanii, mtu wa hip hop, mtu wa bongo flavor, si mtu wa nini, mtu wa kiduku, sijui mtu wa vigoma vya Uruguay, anataka kumjua. Au laib, ama mchezaji, alladhi yushajji'u, ambaye yeye anamshangilia, hata adaqa tafasil, mpaka anataka kujua mambo ya ndani ya yule mchezaji au msanii. T-shirt anayovaa msanii huyu inauzwa $700, anajua. Lakini huyu huyu hajui nasaba ya kwao. Hivi mnafahamu ndugu zangu Waislamu wenzangu, hasa sisi wa Afrika, mtu kumuuliza wewe nasaba yako ni nani? Kwani nasaba yangu itanisaidia nini? Sina tosha tu mimi Hamisi bin Ramadhani. Lakini hapana, lazima ujijue wewe ni nani. Wewe ujijue wewe ni nani na umetoka wapi. Ndio maana utawakuta watu kama Waarabu. Waarabu unamkuta mtoto wa Kiarabu anakwenda anakutajia anakutajia anakuambia Al-Mundhiri. Ina maana kuna tumbo la Al-Mundhiri. Anakwenda kwenda Al-Miskri, anakwenda anakwenda Al-Hasani, Al-Arusi, Al-Shibli, Al-Kilabi. Lakini kwa mimi nasema sasa inanisaidia nini? Si babu yangu tu anatosha mimi. Hapana. Ipo siku namuuliza baba, huyu ni nani? Ili kuwaje? Sasa shekhe akasema hata vitu vya kawaida sana. Fayuridu yaktania, anataka ajue ile sifa ya yule mchezaji. Wa fi muqabil, wakati huo huo, idha sa'altaha an nabii, ukimuuliza mtu kuhusu mtume wake, fala tarahu ya'rifu anhu shay'a, huwezi kumuona anajua chochote. Sawa. Kuna wengine ni sisi Waislamu, unaweza kumuuliza mama yake Mtume Muhammad sallallahu anaitwa nani? Wallahi hawajui. Kweli si kweli? Hawajui. Kama mtu hajui kuoga josho la janaba, jina la mama yake Mtume atalijua? Hajui. Nayo message moja, mtu ananiuliza, Shekhe, nifundishe namna ya kunuia kuswali. Huyu anataka afundishwe namna ya kuswali. Je, Joshua analijua? Hamna kitu. Maana yake ni sisi mashehe sasa tufanye kazi na hawa watu. Umma umeoza, tushughulike na umma. Umma umeoza, munkar zimekuwa nyingi, umma unapotea, na zimewekwa silaha na makafiri za kuuangamiza ummatul Islam. Tushtuke. Sasa Ibn al-Qayyim anasema hivi, sikiliza maneno ya Ibn al-Qayyim. Qala Ibn Hazm, qala al-Imam Ibn Hazm, Ibn Hazm anasema hivi, fa amma al-fardu fi ilmi an-nasab, ama ulazima wa kujua elimu ya nasaba, fa huwa, inatakiwa Muislamu an ya'lama al-mar'u, Muislamu anatakiwa ajue anna Muhammadan sallallahu alayhi wasallam, kwamba hakika Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alladhi ba'athahu Allah ta'ala ila al-jinni wal-ins, ambaye Mwenyezi Mungu amemtuma mtume afikishe Uislamu kwa wanadamu na majini. Mtume ametumwa mpaka awe fikishe ujumbe kwa majini, na ndio maana kuna majini ambao wamesilimu na wako majini ambao ni makafiri mpaka leo. Na majini walikuwa wanajua kwamba kuna mtume wa mwisho, kwa sababu wameanza kuishi na mitume waliotangulia, walikuwa wanapata habari kupitia vitabu vya Mwenyezi Mungu, Taurat, Injil na Zabur, kabla hazijachezewa kuwekwa mikono yao. Na ndio maana ukienda Maka, sehemu inaitwa Hajun. Chukua hiyo shekhe, inaitwa Hajun.
Kuna msikiti unaitwa Masjidul Jinni Makka, panaitwa Hajun. Kutoka pale msikiti wa Makka kwenda pale kama mita 500, unapitia nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipozaliwa. Sasa Mtume amezaliwa Makka, ni mtoto wa Makka, katikati ya jiji la Makka na katikati ya mitaa ya wenye mji wao, unasema washua. Mtume amezaliwa mjini na mitume wote wamekaa mjini, wamezaliwa mjini. Hakuna mtume aliyezaliwa Muhaka au katokea huko Chamazi au Pugu. Mitume wote wamezaliwa mjini na walikuwa wanakaa mjini. Hii ndio manhajul anbiya. Sasa ukitoka pale ndio unakwenda kuna msikiti unaitwa, kwanza kuna msikiti kijisikiti kidogo sana kinaitwa Masjidur Raya. Pale mtume alisimika bendera katika Fathu Makka, sio mada yetu. Unasogea mbele kushoto kwako kuna msikiti unaitwa Masjidu Shajara. Pale palikuwepo mti wakati Rasulullah hajahamia Madina, kuna mti ulikwenda ukamsalimia mtume, ukamwambia assalamu alayka ya Rasulullah, amani iwe juu yako ewe mtume wa Allah. Mtume akauliza ule mti, man ana, hivi mimi ni nani? Ule mti ukasema anta Rasulullah, wewe ni mtume wa Allah. Wa ana, na mimi mti, ashhadu annaka Rasulullah, nashuhudia kwamba wewe ni mtume wa Allah. Upo msikiti unaitwa Masjidu Shajara. Sije ukasema haupo, upo. Usiseme haupo, labda itakuwa wewe hujafika au ushamba wako. Siku zote ukiwa hujui kitu uliza. Unajua kuna watu wengine hata wanaishi pale Kariakoo hawajui kwamba kuna mtaa unaitwa Kariakoo. Na hawajui. Hajui. Na hapa kuna mtaa unaitwa Magomeni. Lakini inawezekana mtu kaja huko ukajifanya mjanja mjanja, hakuna mtaa huo. Bana, acha ushamba huko, waulize wenyeji. Sasa mbele yake huo msikiti ndio kuna msikiti unaitwa Masjidul Jinni. Pale mtume majini walimfuata katika hali ya kibinadamu, lakini mtume aliwajua, akamwambia tunakuomba uje utusomee Qur'an. Mtume akawaambia jaani da'iyyun min aljinni, amenifuata mwalishi katika majini. Faman yusahibuni, nani atanisindikiza? Uende pahala ambapo majini wapo. Maswahaba wote wakakauka kimya. Akabakia Abdullah ibn Mas'ud, akamwambia mimi ya Rasulullah. Akaenda naye. Hapa si pahala pa kawaida, lakini ni kwamba nataka kueleza kwamba mtume alitumwa kwa majini, akasomea Qur'an, wakatoa shahada majini pale pale. Na kuna ambao wameondoka kwa jeuri, hawakusilimu, ndio vizazi vyao mpaka leo wamebakia makafiri. Lakini kuna baadhi ya majini wanaendelea kusilimu, lakini kuna majini ambao vizazi na vizazi na vizazi majini wapo ni Waislamu. Tunakutana nao katika khamsa salawati hapa, katika mambo sehemu za kheri tunakutana nao, lakini hatuwaoni, wao wanatuona. Tunapokwenda kule maliwato, wapo kule chooni, wale wa kule maliwato wale ni wakabaji, mateja wale makhufi wal khabaith. Ipo siku nyingine Sheikh. Sasa Ibn Hazmi akasema hivi, mtu kama hajui kwamba huwa Muhammad, kwamba huyu anaitwa Muhammad ibn Abdullah al-Qurashi al-Hashimi, kama hujui namna hii, alladhi kana bi Makkah, kwamba alizaliwa Makka, wa rahala minha ila al-Madina, na akasafiri kutoka pale akaenda Madina. Faman shakka fi Muhammad, atakayekuwa na shaka kwamba kuhusu Muhammad, akuwa Qurashi, hivi Muhammad alikuwa Mquraishi am Yamaniyu, Muhammad alikuwa Myaman, am Ajamiyu am Tamimiyu, Muhammad alikuwa katika kabila la Tamimi, am Ajamiyu, ama alikuwa ni Muajami, fahuwa kafirun ghairu arifu bidini, huyu ni kafiri haijui dini yake.
Sallu ala nabi.
Haya ni maneno ya nani? Ya Ibn Hazmi rahimahullah. Akasema illa an yu'dhara bishiddati dhulmatul jahl, Anaweza akasameheka kwa sababu ni mjinga sana, haijui dini yake. Wayalzamuhu an yataallama dhalika, hapa ndipo nilipotoka. Inamlazimu mtu asome nasaba ya mtume, aijue. Wayalzamu man sahibahu ta'limu aidan, inamlazimu mtu ambaye yuko na huyu jamaa asiyemjua mtume amsomeshe. Ndio maana na mimi ninakusomesheni kupitia mitandao. Tumeelewana ndugu zangu? Huyo ndio Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa jina lake ni nani? Na nimefanya kusudi kuja na kitabu cha Ar-Rahiqul Maktum. Rahiqul Maktum, huyu ni mwanachuoni anaitwa Safiyur Rahman Al-Mubarakfuri rahimahullah. Anasema nasabu nabii wa usratuhu, nasaba ya mtume na familia yake. Anaitwa nani? Muhammad sallallahu alayhi wasallam ibnu Abdillah, ni mtoto wa Abdallah. Ibnu Abdul Muttalib ni mtoto wa Abdul Muttalib. Kwa hiyo Abdul Muttalib ni babu yake nani? Mtume sallallahu alayhi wasallam. Waislamu tuko pamoja? Lakini huyu Abdul Muttalib anaitwa ni Shaibatul Hamdi kwa sababu siku anazaliwa amezaliwa na mvi. Siku amezaliwa na mvi. Huyu Abdul Muttalib ni mtoto wa Hashim. Hashim hasa jina lake hasa ni Amru. Jina lake Hashim hasa ni Amru. Kwa hiyo Hashim ni babu yake wa pili Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na huyu Amru ni mtoto wa Abdu Manaf au Munaf. Na Abdu Manaf ni Mughira jina lake. Na Mughira ni mtoto wa Qusay. Na Qusay jina lake hasa ni Zaid. Zaid ni mtoto wa Kilab. Zaid ni mtoto wa Kilab. Huyu Zaid ameitwa Kilab, babu yake huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam ameitwa Kilab kwa sababu alikuwa anapenda kuwinda huku akiwa anatembea na mbwa. Anakwenda maeneo ya Mina, Muzdalifa na Arafat. Hapo Rasulullah bado hajazaliwa. Kilab ni mtoto wa Murra. Murra ni mtoto wa Ka'b. Ka'b ni mtoto wa Lu'ay. Lu'ay ni mtoto wa Ghalib, na Ghalib ni mtoto wa Fihri. Huyu Fihri ndio anaitwa Quraish. Wa ilayhi tunsabu al-butun al-qurashiyya, kama alivyoeleza mzee Jaafar. Sawa. Mlango wa kwanza Barzanji, abtadi'u al-imlaa bismi dhati al-aliyya, alafu nakuja wa ba'du fa aqulu huwa sayyiduna Muhammad, ndio anataja nasaba hii Jaafar al-Barzanji rahimahullah. Huyu Fihri ni mtoto wa Malik, na Malik ni mtoto wa Nadri, na Nadri jina lake hasa ni Qais. Qais ni mtoto wa Kinana. Kinana ni mtoto wa Khuzaima. Khuzaima ni mtoto wa Mudrika. Huyu Mudrika jina lake ni Amir, na Amir ni mtoto wa Ilyas. Ilyas ni mtoto wa Mudhar, na Mudhar ni mtoto wa Nizar, na Nizar ni mtoto wa Maaddi. Maaddi ni mtoto wa Adnan, na Adnan ni mtoto wa Ismail, na Ismail ni mtoto wa nani? Wa Ibrahim.
Sallu ala nabi.
Haya maelezo ameeleza Abu Muhammad katika kitabu chake kinachoitwa Sira an-Nabawiyya au Sira Ibn Hisham. Ibn Hisham kunia yake ni Abu Muhammad Abdul Malik Ibn Hisham Ibn Ayyub Al-Himyari rahimahullah. Huyo ndio Mtume sallallahu alayhi wasallama nasaba yake. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam mama yake anaitwa Amina bintu Wahab ibn Zuhra, ambaye Amina aliolewa na Abdallah. Sasa nasaba ya Mtume inaitwa Usra Hashimia, familia ya Bani Hashim. Na ukienda pale Maka alipozaliwa Mtume, katika mtaani kwao panaitwa Shi'b Bani Hashim. Mpaka leo kuna bango kama vile kuna mitaa imeandikwa hii, kuna Shi'b Bani Hashim imeandikwa kwa Kiarabu na kwa maandishi ya Kizungu hayo. Shi'b ndipo walipokuwa wanakaa wenye mji wao, na wale wakorofi wakorofi wote walikuwa wanakaa pale, Abu Jahali, Abu Lahabi, wakorofi wakorofi wote wale. Na ndio maana serikali ya Saudia wamempa zawadi, tuzo ya zawadi Abu Jahali. Amepewa tuzo ya kimataifa mpaka kiyama. Pale nyumbani kwa Abu Jahali kumejengwa vyoo. Kwa hiyo Waislamu wote wanamume kwa wanawake wanapokwenda wanakwenda kushusha mzigo kwa Abu Jahali.
Sallu ala nabi. Allahumma salli wa sallim alayhi.
Na bado jamaa lipo motoni, Abu Jahali yupo pale. Sasa mtu akikwambia bwana anakwenda nyumbani kwa Abu Jahali, unajua anakwenda wapi? Chooni. Alafu ukisimama pale nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mlango wa barabarani, upande wako wa kulia, tembea hatua moja mbili, ndipo ilipokuwepo nyumba ya Abu Lahab na yule Hammalat al-Hatab, yule Jamila, Ummu Jamila. Ndio maana alikuwa anatoa kinyesi anakuja kumwaga mlangoni kwao Mtume kwa makusudi tu, na ile nyumba bado ipo alipozaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mara ya mwisho ile nyumba imefanyiwa ukarabati mwaka 1957 Hijria na Abbas al-Qattan baada ya kuomba kibali serikali ya Saudia wakati huo mwaka 57. Na mle ndani mimi nimeshaingia mara tatu. Raha si raha, fahari kubwa kuingia alipozaliwa Rasulullah. Bonge la kiki mwanangu, bonge la status. Lakini mle ndani huwezi kupiga picha kwa sababu mle ndani wanakaa watu wa usalama tu. Siku ambazo unaweza kuingia mle ndani ni siku hizi za umra ya kawaida, lakini wakati wa hija wanaziwia. Unaingiaje? Chukua hiyo, unakuwa na notebook yako kama vile shorthand ile na kalamu, unakwenda pale unapiga Kiarabu au Kiingereza au Kifaransa au Kihindi, sawa, unazungumza pale kwamba bwana, mle ndani ni library, lakini kuna vyumba vitatu nimevishuhudia kwa macho yangu. Yaani unaingia sehemu, unajua kuna wakati unaingia pahala unakuwa katika staili ya umbea umbea. Unajua kuna wakati umbea unakuwa una faida, umbea una faida, na kuna watu wanaishi mjini kwa umbea na wanalipiwa kodi ya nyumba. Umbea. Ndugu zangu, nikwambieni kitu kimoja. Mnamsikia yule mwenye bajaji? Unajua hii ni hatari kwa maisha yake. Ye furaha yake hii yote ni kiki. Lakini unajua kuna watu wanaumwa na kuna watu kelele huu unamsababishia maradhi. Hivi unadhani Allah anakuangalia vipi? Sio sahihi ndugu zangu. Ukipata neema itumie taratibu, sio sababu ya kuwakera wengine. Yeye ana watu wana bwana, umemsikia huyo? Umemsikia huyo? Sasa hii ni hatari. Sasa nilikuwa naangalia kuna chumba kimoja pale nyumbani kwa Mtume hakifunguliwi mara tatu, lakini mle ndani kuna vitu, kuna kioo kama hiki cha meza hapa, lakini kile kioo kama kina kiza kiza, lakini kuna vitu. Na mle ndani ukiuliza, watakuuliza malladhi jaa bika, kitu gani kimekuleta hapa? Na mle ndani kuna watu wa usalama. Ukiingia mle ndani utakuta kuna kahawa, kuna chai, kuna tangawizi. Kwa hiyo unaulizwa tabga chai wala zanjabili wala kahawa, unakunywa. Sasa huyu ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam ni Muhammad ibn Abdullah. Abdullah ni mtoto wa nani? Wa Abdul Muttalib. Na Abdul Muttalib ni mtoto wa nani? Wa Hashim. Lakini amechukua jina kubwa sana ni Hashim. Huyu Hashim sio jina lake, jina lake ni Amru. Sisi huku tunasema Amur, Amur, lakini ni Amru. Kwa nini ameitwa Hashim? Sheikh hapa katika Rahiqul Makhtum Anasema hivi, wakana Hashimu musiran, Hashim alikuwa ni tajiri, dha sharafin kabir, alikuwa na heshima kubwa pale Makka. Wa huwa awwalu man at'ama tharida lilhujaji bi Makka, ndiyo mtu wa kwanza kuwalisha wakazi wa Makka nyama na maziwa. Makka iliingia ukame, watu wa Makka wakakonda wote kwa sababu ya njaa. Hashim alikuwa ni tajiri sana, alafu mkono wake mrefu. Ndio maana mshairi mmoja anasema, wa Hashimu alladhi hashama tharida liqaumihi wa rijalu makkata musnituna hijab. Wa Hashimu, riwaya nyingine, Amru alladhi hashama tharid, huyu ndiyo ambaye aliyegawanya tharid. Tharid wanasema ni aina ya chakula kilichokuwa kinaliwa wakati wa jahiliya, kinachanganywa na mchuzi na samli. Ni nyama imechomwa inachanganywa na mchuzi. Ni chakula ambayo ilikuwa ikipendwa sana na ilikuwa inaliwa na watu wenye pesa zao. Hashim alikuwa anatembeza nyumba zote, nyumba zote pale anatembeza pale. Sasa huyu ndio mtu wa kwanza asema, fama summiya Hashiman, hakuitwa Hashim illa lihashmihi alkhubz, kwa sababu ya kugawanya. Alikuwa anagawa mikate, alikuwa anagawa mikate. Huyu ni Hashim. Kama vile Talha ibn Ubaidillah radhiyallahu anhu, katika wale masahaba 10 Mtume aliwabashiria pepo wakiwa hai. Talha Mtume alimuita Fayyad, mzee wa kumimina. Akisikia tu kuna jambo la kheri kamwaga mzigo, akisikia tu kamwaga. Ndugu zangu, wale wenzetu wameondoka na walioyafanya ni mema. Mimi na wewe tumefanya nini? Tumeelewana? Mimi na wewe tumefanya nini? Wamefanya mambo mema. Mnaiona ardhi iliyoko msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu wa kwanza kuinunua ile ardhi ni Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Kidume hicho. Mtume alipomwambia Abu Bakar, ya Aba Bakar, umirtu bil hijra, nimeamrishwa nihame. Abu Bakar akamwambia, as-suhbata as-suhbata ya Rasulullah, naomba twende pamoja. Wakaletwa ngamia wawili. Abu Bakar akamwambia, katika hawa chagua, sababu Abu Bakar ana hela, tajiri. Sitaki kutaja majina ya ndugu zetu Waislamu ambao ni matajiri, ana hela. Sasa kwa mfano Sheikh Abu Musalina yupo hapa, amekuja mmoja katika Waislamu hapa na hela yake, anaambia Sheikh Abu Salina, nenda pale showroom chagua gari. Akifika pale sasa unafika unambia la haula wala quwwata illa billah, toba, yani hujategemea. Wakapanda siku tatu, wamekaa katika ghari Hira, ghari Thawr, kula kunywa ni Abu Bakar radhiyallahu anhu. Wametembea kilomita 450, chakula cha njiani, kula kunywa, Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Wamefika Quba, walipokuwa Mtume amekuja hapa sasa, amekuja hapa ambapo ndipo palipojengwa msikiti wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anatafuta pahala pa kusalia, na pale kulikuwa kuna shamba la mitende. Ile shamba la mitende Mtume akawaambia, thaminuni, jamani, wenye hili shamba nitajieni. Wakamtajia gharama. Mwanaume akaingiza mkono mfukoni, Abubakar Siddiq radhiyallahu anhu akamwaga mzigo, ikakatwa mitende, mpaka leo pale panaswaliwa pale. Sasa huyu mtu peponi unamkuta wapi? Pale kwa msikitini pale, msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, upe msikiti wa Mtume mgongo, tembea mita 300. Kuna ardhi alinunua Uthman ibn Affan akiwa hai, akamwambia Rasulullah, hii ardhi nakupa wewe na Allah. Ardhi ile haikujengwa, serikali ya Saudia wamejenga hoteli ya 5 star inaitwa Wakfu Uthman ibn Affan. Leo kesho tumekwenda, nitakwambia hoteli yenyewe hii hapa. Pesa inayopatikana pale yote inakwenda msikitini. Hawa watu unawafikia wapi? Ndani ya msikiti wa Mtume kuna mlango unaitwa Umar bin Khattab, Babu Umar. Pale pahala ile nyumba ni Umar alimpa Rasulullah. Mimi na wewe tumefanya nini? Man amila salihan Fali nafsi. Sasa huyu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa huyu Hashim nimalize, ambaye ni babu yake Mtume, kharaja ila Sham tajira, alitoka Maka kwenda Sham ambayo tunaichukua ni Syria na Jordan sasa hivi, akaenda Sham. Falamma qadima almadina, alipofika Madina huyu Hashim tazawaja, alioa binti wa Kimadina anaitwa Salma bintu Amru ahadu bani Adi bani Najjar, akamuoa binti wa Kimadina pale. Alipomuoa wa aqama indaha, akakaa kwao pale ukweni, kwani mfanyabiashara. Thumma kharaja ila Sham, kisha akaenda zake Sham. Hawakujua nyumbani kama kaoa, ni tajiri sawa, ana hela. Sasa alipokwenda Sham, wa hiya inda ahliha qad hamalat bi Abdul Muttalib, yule binti alikuwa bado yupo kwao, tayari amepata ujauzito wa Abdul Muttalib ambaye ni babu yake nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa famata bi Gaza, Hashim akafia Gaza ambayo ni ndani ya ardhi ya Palestine kwa sasa hivi. Palestine, sisi tunasema Palestina, Palestina ni Palestine. Alhamdulillah, mimi nimeshafika Palestine, Masjidul Aqsa nimefika, nimeswali Ijumaa, Maghrib, Isha, alfajiri nimeswali. Nimefika katika mihrabu Zakaria, kullama dakhala alaiha Zakaria mihrab wajada indaha rizqa. Alhamdulillah, nimefika pahala ambapo Rasulullah alimfunga Buraq katika Isra wal Miraj, kwa mkono wangu nimepashika. Nimefika pahala ambapo Rasulullah aliwaswalisha mitume kabla ya kuruka kwenda mbinguni na Jibril. Nimefika pale na kumejengwa kuna kijimihrab kidogo pale. Nimefika pahala ambapo Rasulullah na Jibril baada ya kuwaswalisha walisimama pahala, ndio wakaanza safari ya kwenda mbinguni. Wakati Jibril alayhi salam na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wanakwenda mbinguni, ardhi ile pale ilikuwa ni kama pango, jiwe liling'oka likawa linamfuata Rasulullah na Jibril, chini pakabakia patupu kama shimo. Mtume akalipiga, wanasema ulama taarikhi wanasema farakazahu biqadamihi au fawakazahu biqadamihi, akalipiga kwa mguu wake, akaambia innaki, wewe sakhra, wewe pango, lam tuda, hujaalikwa, usiende kwenye sherehe ambayo hujaitwa. Unaweza ukafika pale ukaulizwa lete kadi. Ah, jamaa wabaguzi kweli, eti wanauliza kadi, hujaalikwa, rudi. Umesikia jamani? Wale ambao tunapenda penda kupiga piga nini michoro michoro ya mpunga mpunga, hasa Jumamosi Jumamosi, Jumapili kwenye makumbi unakwenda. Kuna wengine wanatembea na ndizi mbivu, Sheikh Musa wanakuwa na ndizi mbivu, anasubiri wapi? Jumamosi Dar es Salaam kuna mengi, anatembea na ndizi, akifika tu basi mkuta amekaa namna hii kimya, hajaalikwa, lakini pameshakuwa na mpunga kidogo, unamwona anafungua mfuko wake, kijimfuko kijana ana ndizi. Yaani kuna watu kesho Jumatatu mpaka Jumamosi wana ratiba wapi kuna mpunga na panaliwa wapi. Sawa. Sasa huyu bwana akawa amefia kule Gaza. Abdul Muttalib, Sheikh katika Rahiq Makhtum anasema Abdul Muttalib amezaliwa mwaka 497 miladi. Mwaka 497. Kama ni mwaka 497 na leo ni 2023, ina maana tangu alipozaliwa Abdul Muttalib mpaka leo ni miaka mingapi? Saidiana kufanya hesabu. Haya, huyu waja'alatu turabbihi fi baiti abiha fi Yathrib, akawa anamlea katika nyumba ya baba yake Yathrib, Abdul Muttalib. Walam yash'ur bihi ahadun min usratihi bimakka, hakuna aliyejua yote katika watu wa Maka, familia yake, kwamba ameoa. Wakana li Hashim arba'atu banin, Hashim alikuwa na watoto wanne wa kiume. Chukua majina haya. Wa kwanza Asad, wa pili Saifiyun, wa tatu Nadla, Wa nne Abdul Muttalib. Wa kwanza wa kiume Asad, Simba. Wa pili Abu Saifi, Abu Saifi. Wa tatu Nadla, na wa nne Abdul Muttalib. Na alikuwa na watoto wa kike watano. Kwa hiyo Abdul Muttalib ina maana alikuwa na watoto wangapi? Alikuwa na watoto wangapi? 9. Watano wa kike. Wa kwanza alikuwa anaitwa nani? Shifa. Shifa. Wa pili Khalida. Khalida. Wa tatu Dhaifa. Wa nne Ruqayya. Wa tano Wajna. Wajna sio Wajina. Na tatizo hili jina ukimwita mtoto atamwambia mama Wajina. Wajna. Wajna. Hivi ndivyo alivyoeleza Ibn Hisham katika Sira An-Nabawiyya. Sasa huyu ni Mtume sallallahu alayhi wasallam ambaye hii ndiyo familia yake na ndiyo nasaba yake. Lakini Ibn Hazmi ametoa maneno makali kwamba ikiwa humjui Mtume, kwa sasa hivi Mtume alikuwa ni Mwarabu, ni Myemeni au Mtamimi au Muajami, wewe ni kafir. Hayo ni maoni yake mzee Ibn Hazmi rahimahullah. Sawa. Kwa hiyo hiyo ndio nasaba ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam amezaliwa hapa Makka. Mama yake Mtume alikuwa anaitwa Amina bintu Wahab, bibi yake mzaa baba yake Mtume, bibi yake mzaa baba yake Mtume alikuwa anaitwa Fatima bintu Amru ibn Aid ibn Imran ibn Makhzum ibn Yaqdha ibn Murra. Huyo ni bibi yake mzaa baba yake Mtume ambaye ni mke wa nani? Wa mzee Abdul Muttalib. Alafu bibi yake mzaa mama yake Mtume ambaye ni mke wa mzee Wahab alikuwa anaitwa Barra au Burra. Barra au Burra. Hawa tunatakiwa tuwajue, tunatakiwa tuwajue na tuishi katika maisha haya. Ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallam amefia Madina akiwa na umri wa miaka 63. Kazi yake ya dawa miaka 23. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nani anayemkumbuka? Tukithirishe sana kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wallahi kumtaja Mtume ni ibada. Wallahi kumtaja Mtume ni ibada. Unaposema Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, na uzito wa kumtaja Mtume uko wapi? Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Mungu mwenyewe ameanza kumswalia mtume na malaika wake. Wewe na mimi ni nani? Na ndio maana hata katika dua, ndugu zangu, katika dua tumefundishwa. Ndio maana katika dua misikiti yote utakuta mashekhe, alhamdulillahi rabbil alamin, inapoomba dua msikitini, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Siku moja mtume alimsikia mtu mmoja anaomba dua, kaomba dua tu moja kwa moja, kaomba dua. Mtume akamwambia ajila hadha, ajila hadha, huyu bwana amefanya haraka, amefanya haraka. Akamwambia mwiteni. Alipoitwa akaambia mtu anayetaka kuomba dua falyahmadillah, kwanza aseme alhamdulillah, waliyusalli ala nabii, kisha amsalie mtume, thumma yad'u ba'du bima sha, kisha aombe anachotaka. Sasa huwezi kuomba dua hivi hivi, hapana. Na unaposema Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad, kuna malaika shekhe wapo katika kaburi la Mtume sallallahu alayhi wasallam, wanampa taarifa fulani amekusalia katika umati wako. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Na ndio maana tumeambiwa siku ya Ijumaa tukithirishe sana kumsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Ni kutokana na uzito wa siku ya Ijumaa, tukithirisha sana kumswalia huyu ambaye tuko tunahitaji nasaba yake. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Mimi Sheikh Abdallah, Sheikh Abu Salina, pamoja na nyinyi mlioko hapo na wanaoniangalia sasa hivi kupitia mitandao, mimi kila siku ninapokuwa tayari nimekaa kitandani kwangu lazima nimswalie Mtume mara 35. Hiyo ni lazima, isipokuwa usiku wa kuamkia Ijumaa, kwa mfano Alhamisi kuamkia Ijumaa, namswalia Mtume mara 55. Hiyo nimejiwekea yenyewe. Ukiniuliza umepata wapi, hayakuhusu, shughulika na yako. Nataka nimswalie Mtume wangu, sawa? Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali. Naona raha weka mimi ni mimi, hiyo ni yangu. Kwa hiyo ukisema nimezua ni bid'a, sawa, wala usipate tabu, sababu unajua huniingizi peponi. Huniingizi peponi wala hutonitoa peponi. Tumeelewana ndugu zangu? Kwa hiyo huyu ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib ibn Hashim ibn Abd Manaf ibn Qusay ibn Kilab ibn Murra ibn Mudrika ibn Fihr ibn Ghalib ibn Ilyas ibn Nizar ibn Ma'addi ibn Adnan ibn Ismail ibn Ibrahim alayhi salam. Tumeelewana ndugu zangu? Kwa hiyo hiyo ndio nasaba ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.